Umwamba wake na ataendelea kufanya mabalaa. I believe.
MCHOME wenyewe Young Africans wanatamba bwana, wanasema kikosi kilichoanza kilikuwa kina uwezo kumpiga Vital'O goli 6, lakini kikosi kilichokaa nje kinaweza kikaenda Bunju na kikamfunga Simba goli 5.
Yanga wana usajili mzuri, Yanga wana usajili mzuri sana ukilinganisha na aina ya wachezaji walionao. Unajua aliye benchi anaingia wote wanalingana performance. Yaani mimi sijaona leo tofauti ya Mzize na Prince Dube, wote wana quality. Ushanisoma. Kwa kama haya ameanza Mzize, Dube yuko benchi. Mchukue Dube, mchukue Aziz Ki. Haya rudi mchukue Aucho, mchukue Max, wote walikuwa benchi wale. Afu upeleke ubaya ubwela.
Kwani kwenu hamna?
Au.
Maana akitoka Mashaka anaingia Mukwala.
Wewe wasababisha mimi nionekane Mmongoli mwasi. Wale wachezaji ni wakupepea, wanahitaji muda, bado tunawapepea. Muda wao ukifika tutasema Mukwala na Dube tutaweka pamoja. Lakini this time hata kuwalinganisha unaona aibu. Ushanisoma. Hizi ni quality tofauti. Mukwala bana mikimbio yake mimi sijaielewa. Labda ndio ule muda ambao tunahitaji tuwape.
Kitu gani chake ambacho Mukwala wewe kidogo kimekufurahisha, labda ana nguvu, labda ana speed?
Ah, mna rasta tu zile dread. Aina ya muundo wa rasta zake nimeupenda, lakini kiwanjani Design yake ya rasta kali, lakini kiwanjani sijaona kwa kweli.
Design yake. Kesho mnacheza dhidi ya Fountain Gate.
Alama tatu mkononi. Sasa Fountain Gate ndugu yangu, haijulikani hata wachezaji vibali vimetoka au la. Hata bodi ya ligi wana huruma. Angalia Tabora vibali miayusho, wachezaji wao kama 6 au 7 hawajacheza. Fountain Gate na wenyewe wana tatizo la kufungiwa. Kwa hiyo hizi mechi za mwanzo mwanzo nahisi wametupa ili kutujenga kidogo moyo, kututia moyo tujisi tuna timu, mapambano yaendelee. Lakini kama wangeanza kutupa Kagera Sugar, wangeanza kutupa Prison, wangeanza kutupa Mashujaa, kazi tulikuwa nayo. Kazi tulikuwa nayo.
Mshaanza kufukuza
Yaani
Swala la ubingwa.
Nani Simba ubingwa wa ligi ya NBC? Hapana, malengo yetu sio hayo msimu huu. Hayo tunajitunisha tu mbele za watu. We Simba hii na timu Yanga alivyo hivyo wa moto unampa kwenye nafasi ya ubingwa. Akati Yanga ana target ya kutufunga mechi mbili zilizobaki. Ina maana na alama 6 mkononi mwetu. Kwa hiyo sidhani kama Simba ana nafasi ya ubingwa. Nafasi ya kuandaa timu kwa niaba ya msimu ujao tunayo na tutaandaa kikosi bora. Within 3 season Simba anagombania ubingwa wa ligi.
Kwenye mashindano ya kimataifa vipi mnyama kwa kikosi chake ambavyo wamesajili, mnacheza na timu kutoka Libya?
Yaani Simba hatua za awali sio kutuwazia. Yaani Simba mimi nitaanza kuangalia makundi atakavyopangwa. Hizi hatua za awali ni mchekechea, tunababua babua. Alafu ukumbuke shirikisho hamna bingwa kule bro. Atoke Libya, atoke Misri, atoke wapi, sio bingwa. Shirikisho anaenda mshindi wa kwanza na wa pili, mshindi wa tatu na wa nne ndo anaenda kule, bingwa hayupo. Ina maana timu zinazoenda kule ni zilizofeli kwenye ligi yake. Kwa hiyo kule wanakutana wafu na watazikana vizuri, I believe. Wafu watazikana. Si kwa sababu hamna bingwa kule. Sasa shirikisho kuna bingwa. Sasa yuko nafasi ya tatu kamaliza. Angekuwa baba tungekuwa klabu bingwa. Lakini kama TFF angekuwa na ruhusu hizi nafasi za Azam anazozipata, tungepewa hata sisi tungewakilisha taifa vizuri.
Nyinyi wakina nani?
Simba sasa Azam amefanya nini? Mechi mbili out. Azam huyu ni aibu. Azam kadhalilisha taifa. Yeah.
Kwa kikosi chake nini shida ipo? Maana anaonekana na kikosi kizuri amesajili, nini shida ya Azam?
Azam mideko, Azam lastiboni, wale Azam wanadeka sana. Azam wanapewa kila kitu, angalia uwanja ili hapa. Angalia mishahara wanaokula, angalia maisha wanaoishi. Tatizo mideko, na ile mideko itawaathiri hadi kwenye ligi msimu huu. Wachezaji wengi tunawapa sifa wanajikuta mastaa. Ndio hivyo tu ndugu yangu. Pamoja sana.